Nidhamu ya wanafunzi imeharibika sana, na nataka niungane na wale viongozi kwamba nakumbuka tangia wakati kiboko ilikuwa katika Kenya hii, mambo ya kuchomwa kwa shule, mambo ya discipline cases kwa mashule ilikuwa chini, lakini wakati wali abolish mambo ya kiboko mashuleni, shida ya wanafunzi wetu, nidhamu ya wanafunzi ikawa mbaya. Mnaona mambo mengi, vijana watoto wetu wameingia kwa mambo ya mihadarati, ni kwa sababu kiboko ile ambayo ilikuwa ya kuonya mtu imepotea. Na nataka niseme ya kwamba kwa Wakenya, mnajua wala sisi wote tunasema kwamba ni Wakristo. Wale wote ambao wako kwa serikali ni Wakristo, wajumbe ni Wakristo, wazazi ni Wakristo. Kwa Biblia kitabu cha Zaburi inasema kwamba usimnyime mtoto kiboko, kwa sababu unapoadhibu yeye hauui yeye, unaadhibu yeye kwa sababu ya makosa ambayo amefanya. Na kuadhibu huyo mtoto atasaidika na atapona, atawacha hiyo kosa kutotenda tena. So nimeshangaa Kenya hii tumekaa kama nchi zile ambayo imeendelea sana. Ukienda Amerika, ukienda China, ukienda Uingereza, you get a parent anapewa tu jukumu, unapewa nafasi ya kuzaa watoto wawili. Na hao watoto wawili you can monitor them, you can do what? Eh? Na hao watoto ni well off. The family, the parent is well off. Hata akisoma kiasi kidogo ikiwa ngumu, ako sawa. But we Kenyans, we Africans, ambayo tuko na shida mingi, tuko na changamoto mingi, tuko na ugonjwa, tuko na njaa, tuko na umaskini mingi. Alafu ule mtu ambaye ni well off anasema kwamba mtoto Kenya asiwekwe kiboko. Tutasaidia namna gani hawa watoto? So nataka niombe wajumbe wetu wa bunge, please turudishe mambo ya kiboko kwa mashule zetu. Let us return it. Even if you go to school, uulize mtoto ukifanya makosa unataka fanyiwa namna gani? Anasema nipatie kiboko. Sisi tunakuja kujitanganya kwamba kwa sababu bunge walikataa kuweka kiboko, mtoto ya mtu akipigwa kiboko anaweza kufa. Hiyo ndio sababu mnaona watoto wengi mambo ya inaitwa nini heart attack inakwanga mingi kwa Kenya ni kwa sababu mtoto hajapata resistance. So we want to tell our members of parliament, please, can one member of parliament bring a motion, take a motion to the parliament, discuss, please mtusaidie. Tukienda namna hii, Kenya hii by 2035 37, hakianga you will not govern this country because uchowaji, mambo ya mihadarati, watoto kwenda shule itakuwa ni vigumu. Hata mtoto akipatiwa homework hawezi fanya, kwa sababu asipofanya watafanya nini kesho? Akiingia shule kama hakufanya homework, kazi yako ni kuwacha, kwa sababu the only thing ambaye mtoto anaogopa ni kiboko. So I want to say from here, please, kiboko irudishwe kwa mashule zetu, na ikirudishwa hamtaona hii mambo ya mashule kuchomwa. Sasa hii mnaona akisikia shule fulani imechomwa au anaendelea kuchoma. Sasa sheria hii ambayo inasemekana kwamba mtoto kama hajafikia mwaka 18 kushtakiwa tena vile vile ni shida. Ile kifungo chake haitakuwa sawa na ile mtu mkubwa. So tutakuwa na destroy our institution because of underage students, kwa sababu hakuna mahali utapatia pata. So I want to say, please, let us wacha hii mambo ya kiboko iendelee, na I want to request the government, Minister of Education, to identify a school. We used to be tukisikia kwamba kuna approved school during those days, lakini sijui approved school siku hizi iko wapi? Hatujasikia tena. Wale watoto ambao wamezidi kwa mashule wakaiti inapelekwa kwa hiyo shule ambayo inaitwa approved school, na watoto wao wakitoka huko watakuwa wamekuwa watu wazuri. So now tukikubaliana hii mambo ya kiboko iendelee kwa mashule, mambo ya kuchomaji mashule itaisha. Kila mtu atakuwa nani, na tuweke mkakati ambayo itasaidia watu wetu. So I want to support that mambo ya kiboko katika Kenya irudishwe, ndio watoto wetu waweze kusaidika. Wale ambao walipata kiboko ndio mnaona sasa wako uongozini. Wale ambao walipata kiboko unaona sasa wako kwa watu wengine walimu, wengine madaktari, wengine ni maengineers. Lakini ukipata ile mtoto ambaye hakupitia kiboko, hata akipata kazi ni mjinga tu, anawacha kazi kama Kana kwamba kwa sababu anaona baba ako na yake, anafikiri atakula maisha yake. Hajui kwamba itaisha, utakula within some few days inaisha. So hiyo ina train watoto kukaa katika hali mzuri, mtu kujua hardship inakaa namna gani. Lazima ujikaze kwa maisha yako ijayo. Tukiwacha namna hii tutakuwa na shida katika Kenya. So wale ambaye wanasukuma sisi katika Kenya ni wale ambaye hawana watoto. Wanasema kwamba kiboko, mtoto asipigwe kiboko. Ni ule mtu hana mtoto yake, amemaliza shule yake kwa kazi, lakini anataka kukandamiza wale ambaye wako taabani. So please, I beg to the National Assembly, please turudishe corporal punishment.